Jesus.
Hello.
Jesus.
Hello.
Habari?
Safi tu, karibu bwana.
Habari.
Safi, karibu.
Asante za kwako.
Safi kabisa.
Wazima.
Hapa tunamshukuru Mungu.
Naona leo wa leo leo.
Hawa wamesha nani? Hawa wa leo leo, hawa wamechinjwa leo.
Ah, amechinjwa leo eh.
Hapa firigisi shilingi 800, shilingi 500 500, 2300, shilingi 2500, unakula kwa kuku.
Uko? Okay. Okay.
Kuku ana historia nzuri.
Sawa.
Unakula kuku ana historia nzuri.
Nzuri. Sawa. Sasa mimi nitachukua wa vipande.
Wa vipande.
Kidogo nitachukua vipande vipande vidogo.
Karibu, jisikia huko nyumbani. Jisikia huko nyumbani.
Haina neno.
Nani akukatie katie pilipili.
Haina neno.
Kidogo akate katie pilipili.
Eh?
Akate kidogo.
Akate pilipili.
Jimwage jiachie.
Haya, haina neno.
Firigisi 800, kura 500 500 hapo.
Ah, hii. Ah.
Jiachie bana.
Safi.
Hivi wale kuku wale wengine umeweka huko.
Wale.
Na zile shingo. Washa hapo upepo sasa hapa.
Safi.
Pachangamke.
Mbona kwenda moto moto?
Kura hapa.
Hapa hiyo. Ah, safi.
Ah, firigisi moja na hapo amesha kula kimoja.
Ya.
Sawa.
Na kichwa.
Tukafuta hapa hiyo.
Na hii. Na hii moja.
Na hiyo moja.
Na hii moja. Hapo.
Kura bana.
Asante.
Dada karibu hapa shilingi 500.
Ah, ongeza paja jingine, niweke paja jingine pembeni.
Nikuwekee paja. Haya, hili hapa. Hichi hapa kipaja hichi.
Sawa. Basi achana na paja, weka nusu.
Iwe. Hii nusu tukaushe.
Ya, wewe sijali.
Ngoja utasubiria zitatoka huku za kukausha.
Ya, acha bwana, wewe nimekwambia basi weka mzima. Ah, unakela na wewe bwana.
Wewe unataka shilingi 800.
Ya.
Alex,
Nini hili? Vichwa.
Alex unafanya nini hapa?
800
Nani?
Nakuuliza unafanya nini hapa?
Mimi? Mimi nimekuja kumtembelea huyu.
Umekuja kumtembelea wewe na ulikuwa unakula ugali na unaagiza kuku tena mzima.
Wapi?
Moja pilipili.
Wapi?
Wewe unanifanya mimi kichaa, mimi sioni.
Mimi? Wapi?
Ugali hapa wa nani? Usi ulikuwa unakula ugali sio kwako.
Subiri, mimi hapa nime ni wa kwangu mimi huu.
Si ulikuwa umeshika ugali wewe huu?
Nani?
Huu.
Mama, mbona unamsumbua mteja wangu?
Si ulikuwa kaka wewe unauza kuku, naomba niache na ndoa yangu tafadhali. Tena naomba tuheshimiane.
Mimi huu.
Basi mgombanie kwa hapa mbele pembeni hapa biashara nauza.
Alikuwa anakula wapi? Alikuwa anakula wapi? Alikuwa anakula hapa.
Hapa.
Kaa kwa kutulia.
Mimi nimekuja kumsalimia huyu nikampa hai tu hapa.
Hai ndio uagize kuku nusu.
Nilishika mimi.
Hivi wewe Alex umekuja umeniambia niunge maharage, nimesonga ugali.
No.
Sasa natafuta ugali na shanga, kumbe umekuja na ugali huku, umeniachia mimi maharage na watoto.
Ah, nani kaagiza kuku?
Wewe hujaagiza kuku mzima hapa.
Ah, hebu tuheshimiane kwanza. Mimi kweli mimi nimekuja hapa kusalimia.
Sogea hapa. Hii pilipili sio wewe umetumia. Hii si wewe ulikuwa unakula hii.
Ah.
Na hii chumvi si ndio umeweka hapa.
Mimi kweli.
Wewe Alex unatuacha sisi na watoto wangu kule tunakula ugali na maharage, wewe unakuja kula kuku mzima huku.
Mimi nimekula kuku mzima eh. Angalia mikono yangu eh. Eh.
Huu mkono ni wa nani? Wewe hujala.
Sijala mimi.
Hujala kuku. Ah, shika.
Sijala kuku. Eh.
Huyu amefika hapa jana
Ah!
Eti kweli.
chochote.
Hajala chochote.
Amefika alikuwa ananisalimia, akawa ananiuliza sisi tukichinja manyoya tunamwaga wapi?
Sawa.
Ndio nikawa namwambia tunamwaga pale juu.
Kwa hiyo mimi nimekula sijala.
Ajara.
Mimi si
Nyamaza Alex.
Ajara.
Amekula hajala.
Ajara yuko vizuri.
sijala.
Twende nyumbani.
Asante.
Ah, sasa hapo. Ajara,
Ngoja.
Hebu subiri, subiri.
Mimi sikula bwana.
ajara, ajara lakini
Ngoja, ngoja.
Hebu nishike.
ngoja kwanza.
Mume wangu, hebu subiri, niachie hii kesi, niachie.
Ngoja.
Wewe umesemaje? Amekula hajala.
Yaani ajara, lakini mimi na yeye tuna kitu ambacho yani yeye inabidi aondoke niachie hela.
Ehe. Sasa kwa leo hilo jambo la hilo kitu kingine mtafanya siku nyingine kwa leo.
Sawa. Sawa.
Ah, hapana sasa dada, kwa leo sasa amekula.
Sawa. Ah, mimi sikula. Mimi sikula.
Amekula kwa leo niwe muwazi mbele za Mungu amekula.
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Amekula.
Naomba nisikilize. Pale nimekuuliza amekula ukasemaje?
Yule alikuwa shetani sio mimi, amekula.
Na nijibu. Alikula hakula.
Amekula.
Nani? Nani?
Kara.
Mwachie.
Amekula baba hela yangu
Mimi.
Unamwachia,
amekula.
Wangu twende tukale marage, twende tukale
unamwachia umwachie.
Amekula.
marage.
Unamwachia umwachie.
Wewe twende. Twende tukale marage. Sawa.
Hiyo hapo. Zamani nilikuwa kule Ubaruku, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Evaristo Mgie. Sasa kwa kina Evaristo kikipikwa Huku kwetu sisi nyumba yetu ilikuwa kwa hivi kwa kina Evaristo hapa. Kwa wakipika kinanukia hadi huko. Kwa hiyo sisi tulikuwa huwezi kwenda tu eneo, na nyinyi wafundishe pia mbinu nyingine. Ukiona unataka ukadoee chakula, usiende muda wa kula. Jiwaishe nyuma kidogo, fanya kakazi kokote kwenye hiyo nyumba. Jisaidishe tu hata kusogeza dumu la maji. Ili mradi tu ionekane umeparticipate kwenye kazi kamoja, ili kwenye chakula unavyohusika huo unahusika wakati umefanya kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikijua tu kwa kina Evaristo leo wanapika wali, kwa sababu si unaona tu wanapepeta pale mchele. Nikijua tu wanapika wali hiyo jioni mwanawani. Na mapema niko hapo namuoshea babake Evaristo baskeli. Baskeli ya baba Evaristo ilikuwa inatoka ina matope matope, mzee Mgi ameiweka pale, naanza kuimwagilia maji. Wakiona mwagilia maji wanajua huyu leo atakula, kwa hiyo wanaongeza share kidogo pale ya chakula. Kikija nini na kifinya, kwa sababu hiyo homo kutoka na ugali. Finya ni narudi nyumbani tumbo ndi. Nikiwa nyumbani kule wanapatia ugali na maharage, nakula tu maharage, ugali unachojua maharage kwa kijijini ni kama matunda. Yaani unakula maharage kama matunda kwa sababu ndio kitu kipo tu nyumbani. Nilikuwa naongea habari ya gapi? Jamani, kwa jamani. Habari ya pili mabibi na
Nunuaje bila kuniwezesha wewe?
Takuwezesha mamangu, amini kwenye harakati.
Fanya basi haraka haraka jamani.
Usiniharakishe, mimi sio mwanamke kiuno na wewe.
Kwani hauna kiuno?
Alafu umesikia wife? Ah, eneo kama hili mimi nikinunua, mimi kwangu kote nitakuwekea taili hizi hapa. Mambo ya kukaa unafagia michanga hivi, unateseka, sijakuoea shida.
Hey, fanya haraka bwana.
Naona. Ah, leo niko na wewe, niko na wewe mama watoto.
Alafu uje nitandike kitanda.
Afu wewe ni mzuri hata ukitoka kuamka. Ah, kitanda si chetu wote, hata nikitandika hilo sio teso. Ila la vyombo ndo ni kama unaniendesha sasa. Lazizi. Asali wa moyo. Hivi leo si nikishafanya hivi hapa, nikifagia kabisa safi, nikiosha vyombo, nikitandika kitanda kama ulivyosema mke wangu wewe ambaye tumependana, alafu nikakukuna namba miguu nikakuosha. Si nani nitaenda kuangalia Arsenal maana leo wanacheza. Yaani mke waangalia Arsenal alafu niwahi kurudi mke wangu mzuri. Asali wa moyo.
Ushamaliza?
Yaani hilo nilikuwa naomba ruhusa baadaye, baada ya kazi zote lakini ulizosema.
Ah ah, nimekuuliza ushamaliza?
Na ugali nikipika kabisa.
Umeona ile gate pale? Umeliona vizuri?
Ndio ma.
Umeliona eh? Ndio mwisho wako.
Hata wakiita mwizi hapo.
Ndio mwisho wako.
Wanawezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ai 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 ai.
Fanya haraka basi.
Hey, master.
Ode, ode, ode.
Jeshi.
Karibu, karibu.
Hebu fungua sasa hivi, fungua mlango sasa hivi.
Nimekosa nini? Nimekosa nini mimi?
Ode, ode.
Hey, nimekosa nini?
Ode, ode.
Nimepanga mume wa mke mmoja, nimekosa nini?
Kwa hiyo nyinyi hebu tulia, kaa chini, kaa chini.
Nimekosa nini?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Njoo, njoo, kaa hapa, kaa hapa.
Nimekosa nini?
Sogea hapa.
Nimekosa nini mimi jamani?
Sogea hapa.
Nyanyua hiyo.
Serikali.
Yuko wapi? Njoo, njoo, njoo.
Kwa hiyo
Nimekosa nini mimi?
Njoo.
njoo, njoo, njoo. Nyinyi mnafanya biashara hapa
Njoo, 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 njoo.
Mimi
kwenye serikali hii.
Stand up. Haya, inuka. Inuka.
niko chini ya ulinzi mimi
Inuka, inuka.
Mlete, mlete huyo, mlete.
Njoo, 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 njoo.
ni mume wa mke mmoja. Mimi ni mume wa mke mmoja.
Mlete.
Mume wa
Kaa chini.
Kaa chini.
mke mmoja ni mke wangu ni huyu. Sijawahi kuchepuka.
Afande Joseph.
Sijawahi kuchepuka mke wangu.
Afande Joseph.
Kama ni serikali wao wamejitambulisha, wamesema ni wanajeshi.
Sikiliza. Kamata huyu, funga, tuondoke.
Mimi nitawabishia. Mke wangu, mimi ni mume wa mke.
Nani?
Mke wako.
Unajua huyu
Simama mama.
Ah, simama.
wife huyu.
Simama mama.
Sasa nasimama. Nasimama askari.
Sisi tuna jambo moja la
Nitakubishia. Mke wangu usijali, usijali.
Ah, kelele.
sikiliza.
Tunao watu serikalini usijali.
Wewe tulia. Sisi tuna jambo moja, huyu tunaenda naye kituoni, tutakuhitaji wewe kama kutakuwa kuna jambo jingine, tunaenda kuhojiana naye.
Wewe. Sogea hapo. Yaani wewe mnajihusisha na vitu vya wizi. Alafu huyu anachukua alikotoa, wanatoa godown anakuja kuhifadhi hapa. Na wewe mwanamke mzuri hivi unashiriki.
Sasa mama wewe uhusiki, sisi tutakwenda kuhangaika na wewe. Wewe tunaomba ukae hapa tutakapokuhitaji wakati wowote. Tukipiga simu tunawasiliana. Sawa?
Tulia.
Bila mke wangu siondoki.
Tulia.
Shirikiana na jeshi kwenye
Hilo la kwanza, bila mke wangu siondoki.
Unabishana na jeshi.
kuibua mahalifu yoyote, sawa?
Sasa mnampeleka.
Haya. Tunaenda naye kituoni. Kaa ndani.
Polisi.
Wapigie simu nyumbani wife, wapigie simu nyumbani,
Kaa ndani haraka.
Sikia.
umesikia?
Sawa.
Ah, ni chombo cha sheria liko salama.
Polisi wanampeleka mtuhumiwa popote, huwezi kutuuliza tunampeleka wapi.
Sawa.
Ningekunywa chai kwanza.
Na usimshirikishe
Twende.
Chai iko motoni.
mtu. Twende, twende.
Unasikia wife? Wife, umesikia? Mwambie baba mwenye nyumba.
Wewe twende.
Wewe.
Waliosema sio ya kweli. Unaonaje kama itatokea watanifunga wife, jitunze. Mama nani? Mke wangu.
Mama, wakati wote tutakapohitaji ushirikiano na wewe tutakutafuta.
Wife, kama ikitokea lolote, kodi nimeli usiame hapa wife. Usiame, usiame.
Sasa wewe unaharibu atakushtukia sasa.
Mimi nimekosa kitu gani? Nimefanya kitu gani? Nimekosa. Unaweza kumwacha mwanamke kirahisi.
Oya, mpe nguo, mpe nguo.
Hili linalia kweli kama mtoto.
Amenivumilia mimi kwenye shida. Ah?
Yaani
Umenichapa kibao na hujui kama nina mshono.
sasa wewe unazania pale bila kuchapa kweli tunakutoa wewe. Alafu naye mke wako unamuendekeza sana yule.
Oya, simu, simu, simu.
Na kumsema mke wangu ndo tutapogombana huko.
Afu nimeacha haina password, ingia kachukue kule simu.
Nini?
Hiyo ndo kesi mbaya kuliko hii.
Simu. Kachukue simu.
Bora ya jela, kachukua simu, hiyo ndo jela yenyewe.
Ah, wewe sikia. Sasa unaendaje bila mtuhumiwa?
Bana. Utaendaje
Nini?
Vua.
Wewe utaenda kuchukua.
Utaendaje mwenyewe?
Vua. Unaendaje bila mtuhumiwa?
Unajua ile ndo kesi mbaya kuliko hata hii.
Sasa ngoja tumshike vizuri, tumshike kama
Mke wangu!
Njoo.
kesi.
Njoo.
Tumshike kama bado inaendelea.
Mke wangu. Naomba nimwache.
Hapa hapa
Mtaniua,
Hapa hapa.
hapa.
mtaniua, mtaniua. Mke wangu, mke wangu.
Nani?
Hebu njoo,
Leta simu huyu.
Siwezi kwenda bila wewe.
njoo, njoo. Njoo. Kalete simu yake.
Nyamaza.
Kalete simu yake.
Leta simu ya huyu. Ndio anawasiliana naye kwenye matukio ya kijangili.
Wasikilize mke wangu. Mke wangu wasikilize, hii ni serikali, lakini nitarudi mke wangu. Serikali jamhuri ipo.
Yeah.
Utamwambia tu mwenyekiti kwamba wamemchukua mume wangu,
Lete.
Leta simu.
sawa bebe? Usiolewe mke wangu, usiolewe sawa.
Haya, toa password.
Luku nimenunua ni zamu yetu, sio zamu yetu luku bebe.
Password wewe.
Sikiliza mama.
Eh.
Amechukuliwa na jeshi la polisi. Sawa? Sisi ndio tutakao kuletea taarifa hapo. Usimwambie mtu yote. Yuko salama. Sawa? Haya mambo yaishie hapa hapa. Sisi tunaenda naye, baadaye tunamrudisha.
Kwani kafanya nini mke wangu?
Tutakwambia, ndio maana nimesema usimwambie mtu yoyote, utakuwa umevunja sheria.
Sawa.
Sawa? Kuwa salama.
Ah, sawa.
Sawa?
Eh.
Unasikia?
Oh, unapiga piga kelele. Sikia.
Unanyia afu kama wanajeshi kweli umenichapa kofi wewe.
Toa password, toa password. Oya, wale mademu tayari washafika. Mwajuma, Stella na Hamisa.
Oya, va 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 mwanangu, va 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 va
Lete lete nguo kwanza hii.
Vaa.
Wewe unafikiri na password, si ndio maana nikawa nang'ang'ania ichukuliwe.
mwanangu nini? Ah.
Hiyo ndio ilikuwa kesi mbaya.
Wewe umekuwa bombombo kila siku ndani, tu kila siku ndani kama utumbo.
Alafu sema waifu tu hajagundua. Wewe haya mawani ya kuchomelea. Unajua wewe uchangamkaji wewe.
Alafu wewe kuna wanawake wa kuoa na kutembea naye.
Wakulia nini?
Yule wa kutembea naye umemuoa.
Wewe blaza kunishauri kuhusu huyo mwanamke uwezi. Wewe ungepata wapi mwanamke anakulilia unapoenda jela?
Kwa nini? Mbona umetoka sasa? Mbona umetoka bwege?
Si weka ndizi 8.
Eh? Subiri kwanza.
Bado hujamaliza.
Alafu mbona umekaa muda mrefu wewe?
Wewe Mwajuma, wewe Mwajuma.
Nilikuwa na mpango niangalia sasa.
Haya, bwege lako tushalitoa hili. Wewe mwanamke kama jela bwana.
Twende tukale maisha.
Mwajei mchumba.
Ulikuwa jela. Ngoja ongea na Mwajei.
Bila wewe mimi siwezi. Haya maisha.
Hongera. Wapeni watu nafasi mpaka tubuni mbwinu kikirikikiri, mapolisi wanakuja wanamshika, anaweza katika kumtoa getini ngi amejigonga. Huwezi kuruhusu vitu viende kiusofti mpaka habari ya ine mwene mwane. Taasisi